أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على من جاءنا بكتاب كشمس في ذهاها وبسنته كالقمر إذا تلاها ومن عاش بهما عاش على النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا سجاها. الحمد لله الذي بعد ولا يرى وقرب النجوى ثلاثة إلا هو رابعهم وذك نفسه وقال ما كذب الفؤاد ما رأى. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, leo tunaanza kusoma kitabu cha aqida ambayo ni cha mwanzo kabisa, nayo ni Usulu Thalatha. Usulu Thalatha, misingi mitatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema mwandishi hii kitabu kina sherehe cha Muhammad Abdul Wahhab na wako wengi wamekisherehesha, lakini sisi tutasoma kwanza matni kwa kuanza, baadaye tutaenda kwa details tukianza sherehe. I'lam rahimakallah, anasema jua wewe Mungu akurehemu, annahu, kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yajibu alaina, inatupasa sisi juu yetu, taallumu arba, taallumu kujifunza, arba'in masail, kujifunza mambo manne. Masail, mambo manne. Ya kwanza anasema mas'alatul ula alilmu, ya kwanza ni kuwa mtu kujifunza elimu. Na kama tunavyojua elimu imegawanyika sehemu mbili, fardhu aini wa fardhu kifaya. Elimu ya dini ni fardhu ya lazima na elimu ya mazingira ni fardhu ambayo si ya lazima. Kwa zote ni fardhu, lakini daraja zimegawanyika, fardhu ain na fardhu kifaya. Kwamba fardhu ain kila mtu anatakiwa ajue, na fardhu kifaya hata akijua wawili watatu, kama ni daktari, tukipata katika community wakatutibia madada zetu, mama zetu, watoto wetu, inatosheleza. Lakini hii elimu ya dini ni ya mwanzo. Awwalu dini ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala, Ali anasema Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa anasema wa huwa ma'rifatullahi usul. Masala ya kwanza ni elimu. Elimu naye ni ma'rifatullahi, ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, wa ma'rifati nabiyihi, na maarifati ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maarifati dini lislam biadillatin, na maarifa ya dini ya Uislamu kwa dalili. Tunaposema maarifati llahi katika masala ula ina vipengele vitatu. Ya kwanza ni maarifatullahi, kumjua Mwenyezi Mungu. Vipi unamjua Mwenyezi Mungu? Kwa kuangalia asmaihi wa sifatihi, kwa kuangalia ile tauhidi yake ambayo ni tauhidi uluhiyya, tauhidi rububiyya, tauhidi asmai wa sifati, na kumjua yeye Mwenyezi Mungu kwa hizo masifa zake, na hizi sifa zake tunaziamini na hatuzifanyii tawilin wala taatilin wala takyifin, hatuzipindishi wala hatuziwekei interpretation, hatuzifanyii tawili tukampindisha maana, wala hatuzikanushi, tunazikubali kama zilivyokuja, bali tunasema yaliku bijalali. Hizo sifa tukiona inafanana na Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, tunasema hii ni sifa ya Khaliq na hii ya viumbe ni makhluk. Mwenyezi Mungu anasikia na sisi tunasikia. Usikivu wetu ni wa makhluk na usikivu wa Allah ni wa Khaliq. Kwa hiyo tunatakiwa tunaamini namna hiyo kwamba usikivu wa Allah ni wa Muumba, tena yaliku bijalali, tunaamini biduni kaif, ile kaifia ile kusema vipi anasikia. Je, ana masikio mawili kama sisi? Ana macho mawili yako mbele kama a? Sifa ya kuona anayo, sifa ya kusikia anayo. Anasikia vipi? Anaona vipi? Hiyo sasa tusiingie huko. Ndo anasema masala thaniyatun nani, maarifatu ya pili ni maarifatu nabii, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani amemzaa, ametoka kwenye koo gani, amezaliwa lini, baba yake ni nani, mama yake ni nani, ya nasabu yake yote, amepata lini utume, kabla utume alikuwaje. Haya yote yanaingia kwenye kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maarifa dini lislam biadilla, Na kuwa na maarifa ya dini ya Uislamu kwa dalili. Kwa dalili maana yake wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukue na yale aliyokatazeni muache. Kwa hiyo wewe unaangalia Muislamu, kauli yako ukitaka kusema kuhusiana na masuala ya dini, Mungu amesemaje, Mtume amesemaje? Tukikosa hapo tunaangalia masahaba wamesemaje, tukikosa tunaangalia mujtahidini wamesemaje, tunakuja kwenye qiyas. Lakini kwanza ni kuangalia kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume zinasema nini katika mambo yako yote ya dini. Ndio maarifatul Islam biadillatin, ndio maarifa ya dini ya Uislamu kwa dalili, na si kufuata Uislamu kibubusa, dogmatic, dogmatism. Mtu unasema mimi kama shehe wangu hajasema sisikize. Hapana, unatakiwa usikilize dalili. Na hapo kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokupa mafundisho ya Mtume ambazo ndo sunna zake, ndo hadithi hizo, unazihakikisha kwamba ni sahihi, zimepita katika cheni zinazokubalika. Basi ikiwa hivyo unafuata. Masala thaniyatun, masala ya pili ni al-amalu bihi. Baada ya kusoma sasa unaanza kupractice, unaanza kufundisha, wewe mwenyewe unaanza kufanyia kazi. Umejifunza, ukisikia adhana, baada ya adhana kuna dua ya kuomba, na mwenye kuomba hiyo dua Mwenyezi Mungu atampa pepo, unasoma Allahumma da'ati hadhihi tamatu wa salatu alqaimati Muhammad alwasilatu walfadila, mpaka mwisho. Haya, mas'alatu thalithatun, mambo ya tatu ni ad-da'watu ilayhi. Kwanza unakuwa na elimu, ya pili unafanyia kazi ulichokisoma, ya tatu unatoka unaanza kufanya dawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, ya ayuha almudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Simama sasa uonye. Baada ya kumsoma Mwenyezi Mungu umemjua, baada ya kusoma Uislamu umeujua, umefundishwa, Jibril amekufundisha, umeujua Uislamu. Sasa simama uanze kuonya, uanze kufanya dawa. Na katika dawa kuna mambo mengi, ndio nasema mas'alatu rabi'atun, masala ya nne, as-sabru ala al-adha fihi, na kusubiri katika adha ya hiyo dawa. Hiyo dawa unayoifanya hiyo ina maudhi. Mtume alivyoenda Taif walimpiga mawe, wakamtoa damu, wakamtapakaza damu katika sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona, Makoreishi walikuja wakamwambia, kama unamtaka mwanamke mzuri tukupe, kama unataka mali tukupe, kama unataka cheo tukupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya alikataa. Akasema, law wadaa shamsa fil yamani wal qamara fil yasari ala an atruka hadha al amri lan atruka hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunah. Law wadaa shamsa fil yamani, hebu imagine, fikiria, vuta hiyo mental picture, vuta ile taswira ya picha kwamba jua uwekewe mkono wa kulia, yani jua na viumbe ikiteremsha tu kidogo tunakauka. Mtume amepiga mfano huo, yani jua iwekwe kwenye mkono na ukali wake wote huo, kama ingewezekana iko kwenye mkono. Wal qamar fil yasari, na mwezi naye yuko kwenye nani, upande mkono wa kushoto. Ala an atruka hadha al-amr, ili niache amri hii ya kufanya da'wa tu ilayhi. Lan atruka, kamwe, aslan abadan, siwezi kuiacha, hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka Mwenyezi Mungu audhihirishe Uislamu au aharakishe isiokuwa hiyo Uislamu. Kwa hiyo anasema as-sabru ala al-adha fihi wad-dalili qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bil sabr. Dalili ya kusubiri iko wapi? Watawasaw bil haqqi, na wanakuhusiana kusimama katika haki. Watawasaw bil sabr, na wakahusiana kuwa katika masuala ya subra. Ni Suratul Asr. Qala Imamu Shafi'i, Imam Shafi'i anasema rahimahullahu ta'ala, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, laiti Mwenyezi Mungu asingeteremsha hoja yoyote kwa viumbe wake, illa hadhihi suratan, isipokuwa sura hii. Surati gani? Suratul Asr. Lakafatuhum, ingewatosha wao. Waqala al-Imam al-Bukhari, na Imam Bukhari amesema rahimahullahu ta'ala, babu al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, Tena amezungumza haya masuala ya elimu kwenye mlango ya babul ilm qabla alqawl wal amal, yani mlango unaozungumzia elimu kabla ya maneno na vitendo. Yani usianze kufanya matendo ibada, wala usianze kuongelea mambo ya elimu kabla ya kuwa na nini na hiyo elimu yenyewe. Wadalilu qawluhu ta'ala, na akastadili katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam, pale Mwenyezi Mungu aliposema fa'lam, kwanza jua, annahu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allahu, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, wastaghfir lidhambik, na umtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa madhambi yako. Ikafu mukhatabu ni ya Mtume, lakini ndo tunawaambia Waislamu wote, na hii ni Suratul Muhammad aya ya 19. Fabadaa bililmi qabla alqawli wal amal, na Mwenyezi Mungu akaanza kwa elimu kabla ya maneno na vitendo. Wasalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tutaendelea inshallah katika sehemu inayokuja. Hapa tutasimamia kwa sasa.